Huyu nampiga na jiwe ili ajue kwamba hilo jiwe amepigwa nalo kutoka kwenye mikono ya Daudi kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Daudi anasema huyu bwana, huyu sio kumvalia madude haya. Huyu ni wa kawaida mno. Bora simba kuliko hili lidude. Yaani kuna watu wao unawaogopa kwa namna jinsi walivyo na title walizokuwa nazo, lakini Mungu anakuambia wale ni wa kawaida sana. Hauhitaji kufunga na kuomba, hauhitaji kukesha. Wewe unahitaji kusema neno tu, kauka, wanakauka. Wewe unahitaji tu kusema potea, wanapotea. Wewe unahitaji kusema tu yeyuka, wanayeyuka. Pokea mamlaka kwenye kinywa, mamlaka ya kusema na ikawa, mamlaka ya kuwakausha. Pokea kwa jina la Yesu. Amen, amen. Wale sio wa kuenea umefunga. Haleluya. Hapa nafunga na kuomba siku 7. Hapo najikonyesha ndugu yangu, kuna wengine sio wa kufunga. Yaani kuna wengine ni ukipita tu namna hii wanatakiwa wadondoke wenyewe. Kuna wengine wakikuona tu namna hii wanatakiwa wadondoke wenyewe. Kuna wengine ukisema tu neno kwamba Bwana wewe nakupeleka kijijini kule, nenda vijijini kabisa, ukaajiriwe vijijini. Ukisema hivyo imeshakuwa tayari. Naomba Mungu wa mbinguni hiyo mamlaka ya kusema na ikawa iwe ndani ya kinywa chako jioni ya leo. Utakaposema dhidi ya mtesi wako, Mungu amng'oe pale alipo, amhamishie mbali vijijini pasipo na umeme wa lea kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh Baba, unajua ndugu wameinuka, marafiki baba. Oh Baba, nafunga na kuomba, sio vya kufunga na kuomba ndugu yangu. Amen, amen. Daudi akamwambia mfalme, ulichokosea ni kimoja tu. Huyu jamaa amewadharau siku 40, amewatukana siku 40. Huyu sio wa kumwendea, umejiandaa na kuvaa makofia. Makofia ya nini? Hii dude ni la kawaida hili. Mimi nimeua simba, mimi nimepiga dubu, mimi nimewachakaza. Twende msituni, kuna simba wa kutosha, kuna dubu wa kutosha, na hili jamaa litakuwa kama bora simba nilikuwa nawafuata, ninawashika, ila hili siendi hata na baba wala na silaha yoyote, namtandika kwa jiwe. Na jiwe lenyewe sio jiwe gumu, jiwe laini. Hebu sema jiwe laini. Haleluya. Yaani kuna mawe yale ambayo ni malaini, ukipigwa nalo ni kama ni kana kwamba udongo, likitua pale pa limekuwa kokoto, kokoto laini. Sasa huyu unamtandika na jiwe laini. Amen, amen. Sauli anawaza da, anasema astakafiri wallahi la juu. Anasema tu Sauli hapa, Bwana ametoa, Bwana ametoa. Anasema tu hapa hatuna mtoto wetu. Hata mavazi ya vita haya tu yamemshinda na hajawahi kuyavaa. Bora angesema mtumishi Sauli, niliwahi kuyavaa ila leo yamenishinda. Hajawahi kabisa kuyavaa, maana yake hajawahi kupigana vita huyu. Hivi wala umeua simba kweli ama unatuenjoy wewe? Wallahi vile, wallahi na hapa, wallahi vile, wallahi na wallahi nimeua. Hebu vaa. Siwezi, ila naenda kupigana. Anamwambia Sauli, sasa hebu nipelekeni kwenye kajito ka maji. Wewe mtoto, vita na mto wa maji wapi na wapi? Naenda kutafuta mawe. Wewe, mawe mazuri yako mlimani. Mawe ya mtoni hayafai. Hayo hayo ya mlimani ndio yenyewe. Haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Mungu ana njia ya kumshinda adui yako, ila wewe, hebu sema mimi. Sema tena mimi. Yaani wewe una majibu, unawaza vita mpaka uje uishinde, yani ni mpaka umefunga siku 21. Ndugu yangu, sio maombi ya kuomba na kufunga yanayosababisha mtu ashinde vita. Sio. Amen. Kwa sababu kuna watu wengine wanashinda vita wenyewe hawaombi wala hawafungi, wana matumbo makubwa tu wamenenepa. Hilo ukiona limenawiri. Usifikiri kufunga sana ndio kushinda vita. No. Maandiko yanasema mambo mengine Haiwezekaniki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Ila kuna vingine lazima uombe, vingine vya kawaida usiombe. Amen, amen. Yaani vingine manake usifunge. Yaani vingine ukisema tu nyumbani kwako umeamka asubuhi unaanza tu peri ya mama masheke pera ndoro boshamba. Hapo unaomba, hapo na kikombe cha chai unakunywa na mkate. Ukimaliza tena rataka palama. Hapo kuna mtu anatandikwa.
Amina.
Halo? Halo? Eti aliyekuloga unaumwa na mimi nafunga katika jina la mtandika. Kwa kadiri unavyozidi kufunga ukiwa kwenye matatizo, maana yake adui yako anapata nguvu ya kukutesa vizuri. Amen, amen. Amen, amen. Kwa sababu ili ufunge na kuomba, ili ufunge, maana yake unatakiwa uwe na muda mrefu wa kuomba. Sasa kuna watu wanafunga lakini hawana muda wa kuomba. Amen. Yaani anafunga lakini unakuta nyumbani amelala vipi? Yaani saumu ya leo. Hey. Hapa nawaza tu saa 12 ifike apate kikombe cha chai. Wewe hujafunga, umejishindisha na njaa. Maanake adui yako kule anaona kabisa huyu haombi, maanake ameshakuwa ni mnyonge. Ila ungepiga sambusa zako tatu na kilo yako moja ya kitimoto, ungepata nguvu ya kusimama na kuanza kufyeka. Kwa unafyeka lakini umefua hapo tumbo kuna nguvu ya kuomba, sasa hauna nguvu. Amen. Sasa Daudi anasema hivi, hili Lifilisti hili halihitaji kuvaa mavazi yako mfalme. Hii mavazi yako hii ni kweli ni mizuri, lakini kwa mtu kama huyu haufai kuyavaa haya mavazi. Hapo unatakiwa uende kama ulivyo, maana yake hutakiwi kwenda ukiwa umefunga. Hapo unatakiwa uende wewe kama wewe. Unamwambia tu neno moja, umetukana majeshi ya Bwana, umetukana familia, umenionea vya kutosha. Leo nakupa transfer, ninakuhamisha Tabora na kupeleka Mahenge vijijini huko, uende ukalime mipunga ya watu kwa jina la Yesu. Hapa uhitaji nina maombi ya siku 7. Unamaliza maombi ya siku 7 umelogwa tena. Amen. Unapiga kuna watu wanafunga ndugu yangu, ukiwaona unasema wewe ndugu yangu, wewe sio muombaji. Halo, mtu anakuambia mchungaji, nimepiga siku 40. Unaona, 40? Hapa sasa nina maombi ya siku 80 ya Musa mlimani. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, sisi leo tuna maombi ya siku 80 ya Musa mlimani. Nikamwambia siku ngapi? Nikamwambia mimi sina huo upako. Maombi ya siku 80. Hapo ni sawa sana miezi mingapi? Yaani maombi tu siku 80 kila siku jioni. Nikamuuliza huyo binti ananiambia, wewe unafunga? Mimi mwenyewe sijafunga leo. Mchungaji mwenyewe aliyetangaza maombi ya siku 80 kanisani hayupo. Amen, amen. Kwa hiyo sio maombi ya kuomba na kufunga yanayojibu maombi. Kuna vingine ni kusema tu. Umeshiba ugali wako, umekula dona lako vizuri na mlenga wako, alafu unajifungia ndani, unaanza ratakapokoshekepe. Ile nguvu inayotoka pale ni nguvu ya mtu aliyeshiba. Ile unaomba umefunga, Baba Mungu katika jina la Yesu. Baba mwenyewe unajua, saa 11:30 bado dakika 30. Ukafungulia. Sasa Sauli anamvalisha Daudi mavazi, na mavazi anayomvalisha ni mavazi ya vita. Daudi anamwambia mfalme, nimejaribu haya mavazi yako, nimejaribu kutembea, ninaona yananizidi nguvu. Nikienda na mavazi yako hivi nilivyo, maana nikitembea yananizidi nguvu, yananidondosha. Yule jamaa atapata sababu ya kunipiga, hata kama mimi na uwezo wa kumpiga, ila atanipiga kwa sababu ya mavazi niliyoyavaa ndiyo yanayonizuia nisimpige vizuri. Acha niyavue haya mavazi yako, niende na kaptula yangu, niende na bukta yangu, niende na kombeo langu, ili nikamwangusha yule Goliati. Najua kanuni ya kumpiga Goliati ni lazima nitoke, ni lazima nimfuate. Nikishamtandika unanipa mke, unanipa utajiri, unanipa heshima. Daudi yeye haangalii Goliati, ila Daudi anaangalia Kuna mchawi amekaa nyumba moja, kama hajakugusa muache, utapigana vita ambayo haupati chochote. Walokole wengi wana vita isiyo na sababu, kwa sababu wamepiga mahali ambapo ukipiga haupati kitu. Si unaelewa vizuri eh? Unaelewa vizuri eh? Amen, amen. Yaani wengi wamepiga, wameula kale kama mimi nikachawi, kale nakufyeka, ponda kunja, umekapasua kabibi ka watu. Kabibi kaile kalikuwa kana mpango na wewe. Anyway, umekapasua kabibi ka watu, lakini umemaliza kukapasua kabibi kasema, kananipiga bila sababu, sijamgusa mwanae, familia yake, hata nikatafuta watu wengine kuja kumshambulia. Kwa unachokoza vita ya hapo, mara baba, vita imekuwa ni kubwa sana. Unahama mtaa, utakapofika kule na kwenyewe wanaungana, wanakushambulia. Usipigane vita isiyo na sababu mbele yako, ama isiyo na kitu mbele. Amen, amen. Amen, amen. Haujaguswa usiguse. Ile umenigusa na kutandika. Amen. Sasa huyu Daudi kwa sababu ya Goliati, kwa sababu ya kuyatukana majeshi ya Israeli, na mimi ni Mwisraeli, hii vita inanihusu, ila nikimpiga nitapata nini? Hebu sema, nikimwangusha nitapata nini? Yaani nafunga ili yule mchawi afe, baada ya kufa mimi nitapata kitu gani? Nitanufaika na nini? Wanakwambia hongera. Hongera hiyo mimi sitaki bwana. Mimi najua ningepiga ningepata kiwanja, ningepiga ningepata nyumba, promotion. Hongera. Amen. Si unaelewa vizuri eh? Baba, kwa hiyo tusiwafyeke wachawi. Pigilia mstari hapo kama hujanielewa vizuri. Kuna wengine hawajakugusa, hawana time na wewe, ila wewe unawachokoza na kiwango chako cha kiroho ni kidogo. Amen, amen. Katika jina la Yesu ninakamata kwa damu ya mwana-kondoo, heri ya baba baba baba. Ili anayeniloga mimi, wengine sio kulogwa, hujalogwa. Kuna wengine hawajakuloga. Hujafanya kazi, fanya kazi upate hela, sio kulogwa. Majeshi, majeshi. Daudi anakwenda, nampenda sana Daudi. Ndio maana mzee wangu hapa akajiita mzee Daudi. Mstari ule wa 40. Mstari wa 40. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji. Hebu sema katika mfuko wa kichungaji aliyekuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake aliyokuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Daudi anamwambia mfalme, na kwenda sasa kupigana vita. Hapo kaka yake anasema, we Daudi, wewe unajifanya ndio ushakufa sasa. Ndugu zake ushakufa. Kama ni simu zilikuwa mzee hapo, simu mzee Yese. Tushampoteza kijana, asa kafiri wallahi rajiun. Alale pema peponi. Bwana alitoa mzee Yese, Bwana ametoa nini? Anakwenda kufa kijana wako. Amen. Hapo tayari kama tayari ni matanga yameshaanza huko. Kwa nini? Sauli anajua vita. Hakuna vita mtu aliyewahi kushinda akaenda na manati. Labda hiyo ni vita ya majimaji tu. Kinje kitile nani? Kimwa. Vita ya majimaji. Wenzako wanatoka na mikuki, wewe unakwenda na maji. Anamwambia ukiona mkuki maji. Uliza kilichotokea. Walikula mikuki wote. Amen. Sasa Sauli anajua kwamba hii ni vita ya kinjekitile. Hakuna vita ya kushinda Manati. Daudi jamaa na mkuki wenye kilo 50, wewe una manati. Amen. Mwenzako ana shotgun mashine SMG, ana bunduki, eti wewe unakwenda na manati. Daudi, uko serious kweli? Anamwambia ndio mfalme, kama vile tu, ila mbele kuna mke, mbele kuna utajiri, mbele kuna heshima. Acha nijilipue anyway, acha nijilipue niende. Amen. Daudi alikuwa anaangalia mbele. Anasema ili kwanza ni jamaa, ili nilishushe CV kwanza, nisiende na mavazi, niende kwanza na mawe matano. Sema mawe matano. Alafu akaweka kwenye kifuko cha kichungaji. Alafu akachukua kombeo. Kombeo ni kamba. Wale ambao wamekaa kijijini wanajua. Hata kamba ya mgomba, ile ya mgomba ile unaikunja tu mara mbili katikati. Alafu moja unaifunga kwenye mkono, alafu nyingine huifungi. Alafu katikati pale ya kamba unaweka jiwe. Amen. Alafu ukizungusha hivi, ukija kuyacheka kamba moja jiwe linaenda mbali. Sasa ni kama manati tu za zamani zile. Sasa Daudi anaenda na kombeo la namna hiyo na kamba. Alafu ana mawe matano. Bora yangekuwa ni magumu ndugu yangu, malaini. Alafu anaweka kwenye kifuko cha kichungaji. Kwa nini mawe matano? Daudi anajua kuna karama tano, huduma tano. Kuna wachungaji, kuna wainjilisti, kuna walimu, kuna mitume na kuna manabii. Sasa Daudi anasema ninaenda kwenye kijito cha maji. Maji yanawakilisha Roho Mtakatifu. Kwenye kijito cha maji natafuta huduma tano. Nazichukua huduma tano naziweka kwenye kifuko changu cha kichungaji. Kile cha kondoo wachache na kichukua naweka. Amen, amen. Kwa sababu Daudi alikuwa ni mchungaji, tunaamini kabisa kwamba Daudi jiwe aliyochukua ilikuwa sio jiwe la kitume wala la kinabii, yeye alikuwa ni jiwe la kichungaji, yeye ni mchungaji. Akachukua jiwe la kichungaji alafu anakwenda nalo kwa nani? Kwa Goliati. Amen. Alafu Goliati na yeye anajitokeza siku za mwizi 40. Alizoea kuwatukana majeshi ya Bwana. Leo tumemtuma Morini akapigane nalo. Tumemtuma Morini aende ulingoni, alafu Manoga ameshajitapa, alafu anatokea Morini. Hajavaa gloves, kavaa nguo yake tu, gauni lake safi. Manoga anaruka ruka tu. Oa, yuko wapi huyo wa kupigana naye? Akiruka hivi unaona ule ulingo unaenda juu, ndio anarusha hivi ting ting ting. Wanakuambia si huyo hapo. Ah, kwani huyu sio yule mshika kile kidude cha kupita hivi cha kuonesha raundi? Wanakuambia huyo si huyo, ndio mpigaji mwenyewe huyo. Na wanaongelea mashimoni ndio huyo huyo. Amen, amen. Kama ni kama pale kasema haleluya, hapa tu, hapa mimi sina chochote, ila nina andiko moja tu, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Kana andiko moja tu, nimetoka mautini nimeingia upigo la uzimani. Kana andiko moja tu, kama Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hapo kana andiko moja tu kanasema kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu nitahukumu kwa ni mkosa. Hapo kana andiko moja tu kwamba Ibrahimu akawaita vijana wake wa kazi, akawapa silaha. Kanajua kwamba nina mamlaka ya kiroho, nina mamlaka ya kusema. Inaonekana ni mdogo, ila na mamlaka ya kuona. Anaonekana ni mdogo, lakini kwa habari ya malaika zake wageuza kuwa upepo, watumishi wake kuwa miali ya moto. Hapo kana andiko kila silaha itakayofanyika kwa anakwenda. Maandiko yanasema kwamba Daudi akamwambia Goliati, leo unanijia kwa fimbo, unanijia kwa mikuki, unanijia kwa silaha zako. Mimi Daudi sikujii kwa fimbo, sikujii kwa mishale, ila nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kichwa chako leo nitawapa ndege wa angani, wataula mzoga wako. Nimemwambia adui yako jioni ya leo kwamba kichwa chake na mwili wake mzoga leo paliwa na ndege kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Haleluya.
Hapo Goliathi amejitokeza, anamwambia oya dogo wewe, dogo wewe, hebu ondoka bana, usinitafutie balaa kwamba eti nimeua mtoto. Anamwambia Bwana, sikiliza nikwambie, leo mimi nitakuangamiza. Goliathi anamwambia Daudi, mzoga wako leo ndege ataula. Daudi akasema wewe, najua hiyo najua kuitambua. Akamwambia leo wewe kichwa chako nitakining'iniza juu na ndege wa angani wataula mzoga wako, wataula mzoga wako. Biblia inasema Daudi akawa kwenye ushujaa, akachukua jiwe lake akalizungusha kwenye kombeo lake. Maandiko anasema alikula jiwe moja tu. Goliathi alipodondoka, wale Wafilisti walipoona shujaa wao ameuawa, wakakimbia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Anajigamba gamba. Kumbuka Daudi hana hata upanga. Upanga aliupewa akasema sijauhusi uwezi. Upanga upo. Uko wapi upanga? Anasema upanga anao mwenyewe Goliathi. Upanga wake utamchinjia yeye mwenyewe. Hey, silaha zake zitamzika mwenyewe. Magari yake yatamgonga mwenyewe. Hey, uchawi wake utamrudishia mwenyewe. Nataka nikwambie ule ubaya waliokutengenezea leo tunaugeuza kwa namna ya roho. Ule ubaya umpate yeye kwa jina la Yesu. Aliyechimba shimo ili familia yako itumbukie, biashara itumbukie, ndoa yako itumbukie, leo tunawabeba kama walivyo, tunawatumbukiza wao. Sema amen. Maandiko anasema wakaanza kurushiana maneno. Unajua kwa nini Goliati alipigwa jiwe? Kwenye kichwa alikuwa amevaa kofia dilia haki. Kwa nini alipigwa? Hebu sema dharau. Alichokifanya Goliati, alivua ile kofia yake. Pa! Akasema katoto kenyewe haka bwana. Kataza kunipiga mimi haka. Kavua kofia akampa mtumishi wake. Unajua ukipigwa jiwe na mori haliumi. Amen, amen. Ama huyo mtoto mdogo hapa akichukua jiwe hapo katoto akakulenga nalo, alina nguvu. Ila jiwe ukipigwa na Bwana Daudi hapa, tafuta hospitali iko wapi? Kwa nini? Nguvu inayotoka kwenye ule mkono wa mtoto sio sawa na nguvu inayotoka kwenye mkono wa mtu mzima. Ile energy inayotoka. Amen, amen. Amen, amen. Sasa huyu anajua huyu mtoto ana kinulishaka kajiwe ni kadogo, siwezi kufa mimi. Amen. Amen. Daudi alizungusha lile jiwe, akalizungusha. Alipokuja kuliachia, lilipopiga kwenye paji la uso, jamaa akaenda mzima mzima chini. Pa! Hapo wale mashujaa wake wako pembeni wanashangaa, Daudi baada ya kukimbia kanamkimbilia Goliathi. Pa! Kalipofika pale, kumbuka dude lenyewe lina urefu wa mikono 6.5. Na miaka hiyo watu walikuwa ni wakubwa. Mikono 6 sio kama hii ndugu yangu, unganisha mara mbili. Yaani urefu wangu mimi ndio mkono mmoja, yaani mkono mmoja ndio urefu wangu mimi. Amen, amen. Kwa sababu urefu wangu ende mara mbili ndio mkono mmoja hivi. Maana Goliathi Daudi anakwenda kanapanda juu ya mwili wake hivi. Kadaudi ni kadogo, kakachomoa upanga. Hapo Israeli wanachungulia, what happened? Nini nini kimetokea? Nini kimetokea? Nini? What happened? What happened? What happened? Hey, amekufa Daudi. Daudi amemkimbilia Goliati, kachomoa upanga. Wale majamaa na wenyewe wamepigwa bumbuazi, hawajui kilichotokea. Wakiangalia saizi ya mtoto wanamwona ni Maulini amemtandika, wakijiona wao, bora sisi ni mabouncer. Akachomoa upanga, akashangaa kanafanya nini haka? Kakaanza kukata shingo,